Basi oh, basi samahani na nini, haya basi umefika salama, akaniulizia hivyo, akanivalia kimya, tukalala. Kulala
Vipi? Ki.
ukitaka kugusa niache, unakuchezea kipepsi mara kama punda, kama anapiga kiki kwenye pikipiki.
Kiki. Bana mzigo wanne, akwambia leo utala mzigo wanne leo.
Oya, oya, noma. Ukitaka kumgusa kama anapiga kiki kwenye pikipiki, anataka kuwasha pikipiki mara nikaona leo hapa, leo pataharika kweli hapa.
Kite eh eh leo akiliki leo kigozi manyoya.
Hapa leo hapa hapo taa ikuzimwa siku, lakini nashangaaga kushafika muda kama huo sasa, tukishaingia kitandani taa labda inazimwa, inawasha taa ile ya mahaba. Tuna kijitaa chetu cha mahaba cha mezani pale tunawashaga kile tu, lakini siku hiyo imewasha hii taa ya kinoma noma ya kinoma kanjani, kaona kabisa hapa leo mimi ni hapa leo kuliki mzigo hapa sasa.
Eh, eh, akuliki mzigo leo.
Mimi nikawa natoka nikaenda ukutani nazima taa kubwa, unaizimia nini? Washa taa. Unaizimia nini? Washa taa. Ah, kama sasa si usiku huu, eh? Kama kawaida yetu taa inabidi tuzime tulale sasa.
Tuoshe taa mahaba.
Tuwashe taa ya mahaba ndogo baby.
Eh,
What's wrong eh? Una nini wewe? Namuuliza sasa. Una matatizo gani baby eh? Au kwa sababu ndio nimelala nje sijarudi jana, wewe hujui, unajua kichwanikuta naanza kujishuku mimi mwenyewe naanza najiingiza kingi mimi mwenyewe.
jishuku
Au kwa sababu jana sijarudi na nini ndio unaanza kupaniki. Wewe unajua kilichonikuta huko nyuma, unajua matatizo yaliyotokea huko eh? Hujajua afu unaanza kupaniki tu na nini. Mimi ndio nishakwambia usizime hiyo taa. Don't switch off that light please. Don't switch off that light. I tell you, don't switch off that light please. Come sleep. Nikaona ngoja niache taa. Nikaacha vile vile noma noma. Kwa hiyo ya mahaba tena nikaizima ya mbali. Kama tena hapa leo mahaba yenyewe hakuna. Mahaba yenyewe hakuna, nikaizima taa yenyewe ya mahaba ndogo ile. Basi nikawa nimelala pale. Maana kila ukimgusa kitasa.
Kitasa.
Ukimgusa yeye nikaona hapa tena basi hakulaliki. Alafu yeye nilijua nilivyoona hakulaliki vipi tu kwanza nikashangaa picha inaanza tu.
Leo mzungu wanne leo.
Kachukua kavaa
Suruali. Penti.
gari ndani hapa ndo nilipoona hapa kweli leo hapalaliki hapa. Au kama mtu ndo kwanza kajikoki na nguo naona kavaa zote na jinsi kama mtu anasafiri afu kaingia kwenye blanketi. Ile jamani ndo tuna hivi na mijinzi kile namna hiyo jamani.
Mm.
Haya basi ndo na mimi nilipopanda pale kwenye bedi tena wewe nikigusa basi hivyo hivyo basi tuongee mara kipepsi mara mateke kimya usiniguse endelea. Mimi nikabidi pale tena nitulize ngoma, kaambia basi utaki kujua yaliyonikuta na basi baridi mimi nalala. Na mimi nikafunga breki mzee, nikageuzia upande wa pili, nikageukia upande wa pili, nikalala.
Ndio nafunga break.
Nimelala nikawa napitiwa na usingizi. Sema sasa nikipitiwa na usingizi, mimi sinamjua yule hasira zake na nini, mimi nikawa namuogopa sasa.
Asija kukupiga.
Unaweza ukashangaa mzee mbisu kaenda kachukua mbisu huyo akakupita nao ule hasira, ana hasira mbaya sana. Namjua mke wangu ule. Ana nikipitiwa kidogo na usingizi naenda yupo yeye nakurupuka yeye. Kumbe mzee kaniweka kitimoto.
Ah,
Anaye mwenyewe anakuwa ananichezeshea lakini mimi silali yani. Naona hapa sio kweli. Hapa lazima ipatikane suluhu, bila hivyo hapa ataumia mtu.
ataumia mtu.
Lazima ipatikane suluhu. Bwana, ule usiku ule tulikwenda mpaka usiku ulikuwa mnene, yani ule usiku ulikuwa mrefu, usiku ule ambao sio poa.
Usiku kwa mnene.
Suluhu haikupatikana pale, afu baadaye yeye akaja akalala akazima kabisa light off. Nikamsogelea hivi nikamwangalia, namuona usingizi umempitia. Basi kaona huyu ana ajenda gani? Mbona hii poa? Kumekucha asubuhi kama kawaida, kaniwekea maji nikaenda kuoga. Kimya, hamna story, hatujaongea chochote. Kwenye chai sasa, tunakunywa chai breakfast asubuhi ile, mimi na mwanangu Uche, anamwambia Uche, Uche, huyu mwenzio umalaya wake huyu utakuja kumcost you are bitching eh? It's gonna cost you eh? It's gonna cost you. Huku tunakunywa chai, it's gonna cost me. You say me I'm bitching eh? What did I do for you? What I did for you?
Yaani nimefanya nini ambacho wewe umekiona?
Umekiona?
What I did for you, eh? Nini you judge me, you say I'm a bitch. Why? What I did for you? Eh? Unanijudge mimi kwa nini? Unaniambia mimi bitch, nimefanya nini? No, me I know what you did yesterday, and I know where did you go sleep yesterday. But okay, don't worry. Me I'm gonna go home. Kaona hapa leo. Mwanangu Uche, unasikia habari hiyo? Namwambia mwanangu Uche, unasikia habari hiyo?
Mm.
Basi. Kamaliza na kauli hiyo tu, mimi nitakuja kwenda nyumbani. Basi. Siku sasa asubuhi tumemaliza kunywa chai, naambia mwanangu Uche, hapo bwana kushakuwa kwa moto. Kumbe kaliweka dukuduku moyoni, kaliweka ni moyoni hajalimaliza bado.
Mm.
Mimi nikamwambia bwana baby, basi aishe na nini, mimi bwana kule wale mambo wenyewe wale si mwanangu ndo wamekuja wameuka na kazi yenyewe.
Mm.
Ikawa tena nianze kuwafuatilia mpaka imeshindikana, namdanganya sasa hapo.
Mm.
Wale watu nilioenda kuwafuata kule mjini pale town wameng'oka na kazi yenyewe kwa tena mimi tena watoto wenyewe ikawa kuja nao tena huku imekuwa ngumu, watu wenyewe wamenasa, na penyewe tena inabidi tena niende kuwafuatilia kwa sababu ni maombo zetu.
Mm. Imekuwa ngumu. Wamekamatwa.
Kwa siku yoyote tu usishangae nikapigiwa simu hapa niende tena kuwafuatilia, wameng'oka.
Mm.
Umeelewa bwana? Watu wenyewe wameng'oka na tena kama vile vile, yani mimi nilichelewa, itakiwa niwahi pale pale Park Station, yani wanashuka tu niwachukue niwe pale pale niweze kuwang'ata fast.
Niwepo pale pale.
Sasa na wale kwa sababu wageni na nini walikuwa wanashangaa shangaa mule, mwisho wa siku ile askari wamewaita pale na metro sasa wamewang'oa.
Mm.
Kwa hapa siku yoyote tu yenyewe itabidi niende, bado haijaisha, inabidi tena niende pale kituoni nijue wanapandishwa vipi au wanaenda mahakamani au nijue wapo kituo gani. Ndio nikamwambia hivyo.
Mm.
Ah, ndio ilivyokuwa hivyo. Basi poa. Maana kaka yako mwenyewe, mdogo wako mwenyewe alikuwa mpaka ananipigia mimi simu, mbona upatikani? Huyo huyo mdogo wako aliyokutuma anataka kuongea na wewe, una simu ndio umezima kabisa. Nikamwambia ile simu kuzima kabisa, yani wewe acha tu. Yaani huku ninawatafuta wanangu, huku ninawatafuta wanangu, si ndio mwingine mtoto mwingine ndo akaiba hii simu, hapo namtengenezea picha tambara. Akawa kanipiga tambo langu, umeona? Wale wale niliokuwa nawaulizia ulizia. Sijui umenielewa? Mmoja mimi nikajipindua akawa kanipiga ile tambo. Kwa hiyo baada ya kunipiga ile tambo ndio wanahisi katika kuhangaika hangaika wakawa wamelizima usiku kucha.
Mm.
Na mimi nikasema hapa siwezi kulala mpaka simu ipatikane, kwa sababu ninawajua watu niliokuwa nao pale. Sijui umenielewa?
Mkaanza kuwatafuta.
Ndo tukaanza kuwatafuta hapo na mpanga sasa hivi.
Mm.
Ndo tukaanza kuwatafuta, tukaanza kuwatafuta, tukaenda mpaka location kwao. Huyo mtoto alikuwa anakaa Dolofontini huko, ikabidi tutoke pale tupande gari tufuatilie huyo mtoto. Tukaenda kumkuta huyo mtoto tena usiku kiza gari, kwa nini usingepanda usiku huo ulivyorudi ukapanda gari urudi? Nikamwambia ni baby, yani nakwambia acha tu, unajua mpaka saa ngapi tunakuja kumpata? Nikamtajia mwanangu saa 8 mtoto tunakuja kumpata usiku tena kwenye mabanda ya unga. Alafu mtoto mwenyewe simu alikuwa kashaiweka bondi kachukua madawa. Yaani inabidi tena simu niende kuigomboa, namtengenezea tambara hiyo. Kwa mpaka namaliza shughuli yote kuja kuipata simu yangu saa 8 usiku huko. Haya basi, mbona hujaiwasha unipigie? Na kuwasha tena simu na chaji hapo hapo tena imeisha. Umeona bwana? Nini nikujulishe mama watoto? Kuwasha tena chaji tena pale imeisha.
Mm.
Mwisho wa siku mimi ikabidi tena nilale tena pale kwa machizi. Ndio maana asubuhi nika organize nini nije mpenzi wangu. Nisamee mpenzi wangu. Wewe mwenyewe unaona mimi yes pindui kwako.
Mm.
Bwana wewe ndio mama watoto sasa ile. Na sina mwenyewe pengine wanipa ndani wewe ndio mwisho wa reli. Wewe na mwenzie Angel tu.
Mm.
Yaani Angel na wewe wenyewe unajua, yaani wewe ndio mwenyewe na Angel basi. Kwa ndio hivyo mama watoto.
Mm.
Nikamapologize pale, akawa kaelewa tu, lakini kaniweka kipolo.
Mm.
Basi siku ya pili ya tatu message tena zinaendelea na bibie.
Mm. Mm.
Bibie akawa anataka game sasa, mzungu ya game la marudio sasa.
Mm.
Bwana nakuhitaji mapema tu tushinde siku nzima, yaani kuanzia ile mzungu huyo ile asubuhi mpaka jioni, mume wangu anaporudi na mimi ndo nirudi nyumbani.
Mzungu. Mm. Mm. Mm.
Yaani asubuhi anapotoka tu na mimi nitoke, natoka na yeye asubuhi anaporudi, jioni anaporudi na yeye arudi na mimi niwe pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile siku nzima ile tuwe wote show.
Acheze show.
Mimi nikamwambia basi poa, lini? Nikamwambia mimi nikamwambia pale, so now I don't have money, so just wait for 3 days or 4 days and then I'm gonna be ready for you.
Mm. Mm.
Nisubiri kwa siku 2 au 3 nitakuwa tayari kwa ajili yako.
No, don't worry if you have time. No, now me I need time for you. I don't need your money. Kwamba sihitaji pesa yako, nahitaji muda wako tu. I'm gonna do everything. Kwamba kila kitu nitafanya mimi. Mi nahitaji muda wako tu wewe. Are you ready for tomorrow? Yani uko tayari kwa kesho? Mi nikamwambia I told you I don't have money now. So mimi namwambia I told you I don't have money now baby for tomorrow.
Anakwambia.
So can you wait for me for 2 days or 3 days and then I'm gonna organize that money to be with you. Say no baby, me I got everything. So I need your time only. Kwamba nahitaji wewe tu muda wako, sihitaji hela yako wala nini. Yaani wewe usije chochote, njoo kama wewe. Nikamwambia basi poa, kesho nakuja. What time gonna come? Mimi nikamwambia I'm gonna be 8 o'clock, yani saa 2 asubuhi.
Tuishie hapo hapo. Haya jamani, kwa leo tunaishia hapa, kwamba naambia kwamba saa 2 asubuhi atakutana naye.
Saa 2 asubuhi sasa naenda kukutana na mzungu.
Kwa hiyo pia msisahau kusubscribe pia channel yetu, na msisahau kuchoose na kucomment pia na kufuatilia vipindi vyetu. Lakini tunaomba kwamba wadau mbalimbali muweze kutusupport, muweze kutuchangia pia, muweze kutudhamini kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni. Kwa hiyo tunaombeni sana muweze kutudhamini ili kipindi chetu kiwe kinakwenda viral pia na kiwe kinapata udhamini kwa ajili ya kuweza kununua bando, kutuma kwenye YouTube, vitu kama hivyo. Ndugu yetu TYRESE pia na sisi wenyewe kwa ajili ya kununua vifaa kwa ajili ya kuendeleza na hichi kipindi. Kwa hiyo tuweze kutusapoti kinamna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaombeni sana mtusapoti. Kwa leo tunaishia hapa, lakini tutakuja tena kesho kutwa inshallah, lakini msisahau kutap tap na pia kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia na kushare pia. Tafadhalini sana kwa hicho.